Fundishwa imamu wao akikosea waweze kumwambia arekebisha ile makosa yake. B, hapo hapo shekhe wangu ni
Naam,
wanao nafasi ya kuswali kwa kuondokea rakaa mbili akikosea. Tukikosea sisi, imamu akikosea, kuna zile rakaa mbili, sijida tisau mbili, sijida tisau.
sijida mbili, sijida sio rakaa, sijida eh. Je, wanawake wanayo sijida sahau?
Je, wanawake wanayo?
Haya, wengine mimi huwa saa ingine natofautiana namna kuuliza, kwa sababu napenda nilirekebishe lile suala na nilifanye fupi. Kwa ufupi, wanawake watakiwa wakiwa mahala waswali jamaa, la kwanza, na akiwa watakiwa waswali jamaa, yule imamu ana design tofauti na jamaa wa kiume. Swala la pili. Swala la tatu, kunapotokea kosa lolote la katika swala ya jamaa ya wanaume, maamuma huwa humtanabaisha yule imamu kwa kumwambia nini? Subhanallah. Siku hizi imamu atatanabaisha maamuma, maana wale maamuma kila mmoja huwa kwenye design zake. Je, na inapotokea kosa kama hiyo, maamuma wa wanawake watamtanabaisha vipi imamu wake kwa subhanallah, au kuna design atapiga kigelegele? Si ndio zao wanawake? Mzee atakapopigania hapo tu. Na sisi imamu akikosea kawaida, baadaye kuna mambo akiyafanya husujudu sijda sahau mbili kabla ya salamu. Je, kwa wanawake pia iko hiyo? Kunao sijda sahau? Haya, sasa jawabu ni hili. Jawabu ni hili. Imamu kwanza ni sunna wanawake wakiwa hata wawili waswali swala ya jamaa. Wanawake wakiwa hata wawili ni sunna waswali swala ya jamaa. Kadhalika wanawake wakiwa safari, gari imesimama mahala ataka kusimama, waweza kwenda kuswali nyuma ya wanaume, haina neno. Hata ikawa wale mwanamume si jamaa yao, waweza wakaenda wakasimama wakaswali. Ieleweke hii. Manake saa ingine wanawake kwambia hakuna mahala pa wanaume, hii hali kuswali hakuna mahala pa wanawake. Utakwenda kwenye misikiti mingine haina sehemu ya wanawake. Wakati wa Mtume swalla sallam kulikuwa hakuna msikiti wake, hii ni ya wanawake na hii ni ya tuelewe. Usende ukaona mahala wanawake wameswali wanaume ukaita dini yako tena. Wewe mambo gani haya wanawake na wanaume wanaswali pamoja? Na Maka pia, wewe Maka umeona mahali pa wanawake? Msikiti wa kwanza kwa inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bi Bakkata, msikiti wa kwanza wa Maka, walokwenda Maka Mungu atakabalie, na ambao hawajaenda Mungu ajalie wende, Mungu ajalie wende sana tena. Walokwenda na wao pia Mungu atawapa tena safari, na ambao hawajaenda Mungu atawapa safari wende sana. Hakuna mahala pa wanawake. Kama ilikuwa yastahili kwenda mahala pa wanawake ingekuwa ni wapi? Maka. Lakini Maka kula teni. Sijui umeelewa maana kula teni, kama hujaelewa wewe pia si kula teni. Umenifahamu? Sasa tumekwenda tumesimamisha gari mahala tutaka kuswali. Msikiti hakuna mahala pa wanawake na pa wanaume. Swalini mwanaume. Mtume swalla salam alisemaje? Wanaume wawe mbele, wanawake wawe wapi? Khalas. Likiwa litakuja janaume lisimame tena nyuma wanawake, litieni makofi. Wewe hataki kuswali, anao atakao. Umenifahamu? Lakini twafaa wanawake kuswali, waswali na wanaume hata kama hawahusiani, kwa sababu haiwezekani kwa piga changu kuangalia wanawake, maadamu wanawake watakuwa wapi? Nyuma. Sawa? Kwa hiyo hii nukta muhimu sana. Sasa hivi utasikia wanawake, ati wanawake watakaa wanaume waswali wamalize ndio waje wao wafanye nini? La, wanawake wafaa kuswali wakiwepo na wanaume mahala pamoja. Wao watakuwa safu ya nyuma, wanaume watakuwa safu ya wapi? Tumefahamu vizuri. Sasa wakiwa ni wanawake tu, imamu kama mwanamume vile vile ataswalisha kama mwanamume, aswalishe imamu kama ni kusoma, kama kuna ni kuadhini, ataadhini mwanamke kama adhani ya tetu hasima, hafungue mikrofoni. Neno wanawake siku hizi wamekuwa baadhi yao sijui kwa Haitakiwi isikiwe. Mimi katika jambo mpaka sasa lanitia mushkili ni haya masala musabaka ya wanawake. Wanawake kwenda kufanya musabaka wakasoma mbele za wanaume. Mimi lanitia mushkili kusema kweli, siwezi kulitolea fatwa, lakini kile ikiwezekana, maanake urongo huwezi kwenda kusoma Qur'an sauti ya kutisha, lazima ile sauti utaifanya ipendeze pendeze, sio? Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi sina sauti nzuri, lakini najaribu kutabataba ndio maanake yule mwenye kusoma utasikia wa idh qala Ibrahim, namna hiyo, yaani siku hizi watu kila somo Qur'ani huichonga chonga, si ndio? Sasa na mwanamke naye atakuja hapo asome, lazima utasikia kuna mafahali hapo, lazima akohoe. Kufa kuna break. Sasa mwanamke anaswalisha wanawake, akikosea mwanamke akiwa na wanaume, tusikize vizuri, tusikize vizuri hapa, manake mzee amegongana kichwa. Mwanamke akiwa na wanaume safaka. Kwa nini? Sababu wewe mwanamke sauti yako haitakiwi isikiwe ila kwa dharura isokuwa na, sijasema usisikiwe ila na mume, dharura isokuwa, usisikiwe sauti yako ila isokuwa na dharura isokuwa na mume. Hakuna dharura. Mume saa yote za kutukania, waweza kumwibia, ukamlegezea sauti, hata kama watakutukana, kutukana kwa kumlegeza. Sasa umenifahamu? Mwanamke kwa mumewe, mtu kwa mkewe na mume kwa mkewe, hakuna limit, au sio? Jamani, nyie hamko? Yaani raha upate mwanamke hata akikutukana kutukana kwa kulegeza. Ndio raha. Sio mume mke akitaka mai kama mwanajeshi, wewe hebu leta maji. Allah. Ha? Hata kuaje tena mambo haya? Hebu tuende tukatembee. Hebu tuende tukalale. Hebu tuje tulale. Yaani mkeo ukuita kitandani, we na ukuje, sina ukuje tulale. Ai, itakuwa sana. Hussein, kubalika hiyo. Sasa mwanamke, angalia jamani, angalia mwanamke hatakiwi atoe sauti. Yaani yo kuna wanawake huja wakatoa kasida, twampenda Mtume Muhammad mbele ya wanaume. Yaani mambo gani haya wewe? Wewe umeambiwa kuna kitu kama swala? Ilikuwa mwanamke pia kwenye swala aruhusiwe asemaje? Subhanallah, lakini amewambiaje? Idha nabatha shay'un wa hiya fi salah safakat, kupiga nini? Makofi, kikofi. Hata wewe ukipita mkeo ndani ya swala, mke wangu, yeye mke ufanya namna hiyo. Ukisikia namna hiyo, wewe bwana piga makofi, mimi sitaki unajua wewe waswali. La kwanza. La pili, makofi si yetu. Usikubali mtu kufanya mwanamke. Akikwambia piga makofi, maana yake kuwa mwanamke. Si mimi. Mtume asema innama tasfiqu linisa, kupiga makofi kazi ya nani? Mtu akikwambia piga makofi, mwambie kampigishe babako. Mimi si mwanamke hapa. Usikubali kupiga makofi. Ingawa wenye saikolojia kwambia hakuna njia ya kumkatisha mtu anayezungumza kwa kupiga makofi. Ni nataka mtu anyamaze, pigani makofi. Atanyamaza, hana budi. Ushawahi kuona mtu anapiga makofi na yeye endelea? Basi, lazima mwanzo anyamaze. Yeye unashangiliwa, kumbe ukata jamaa kila kianza kuzungumza kupiga makofi. Kumbe amekukataza, hataki useme. Njia pekee yake ya kumnyamazisha anayezungumza ni makofi. Lakini makofi si kazi yetu. Makofi ni kazi ya nani? Sasa mwanamke wakiwa wao kwa wao, je, wapige makofi au waseme subhanallah? Wanazuoni wana kauli mbili. Kunao kauli wanasema la, atasema subhanallah. Lakini sasa subhanallah itamtatiza, hawakuzoea wao, wamezoea nini? Makofi. Wengine akasema la, atarudi pale pale kwenye makofi. Je, mwanamke akifanya jambo la kufanya la kuwa astahiki ya sujudu sijda sahau, atasujudu sijda sahau? Naam, atasujudu sijda sahau, kwa sababu mwanamke swala yake na mwanamume hazitofautiani. Mwanamke na mwanamume kwenye swala yao hazitofautiani, ni sawa sawa. Tumefahamu vizuri ha?
Fahamu vizuri? Tumefahamu vizuri? Naam. Nafikiri haya.
Ustadh, hapo hapo kidogo, imamu huyo wa wanawake mbele kama
Haya. Imamu wa mwanamke uzuri atakaa katikati, hasikai mbele sana. Lakini lau akakaa mbele sana haina neno, lakini uzuri akae katikati. Kama lakini katikati yani mbele kidogo, mbele tu kidogo. Kama imamu wanaoswali tukutuku, mimi sikubali kuaga. Yani ni sunna, angalia swala jamaa ni sunna, hata kama sote mathalan tunaenda kuogelea baharini, sawa? Na kama sisi uoga kama wale vijana wa baba tupu tupu, si kuna watu wakioga uoga tupu tupu, akaja mtu akabeba nguo zote, kabeba nguo zote. Sasa tumetoka, hakuna mwenye nguo, sote tupu. Kumeadhiniwa dhuhuri, itabidi tuswali swala ya jamaa. Mimi si imamu, sinaambia wewe ndio imamu wetu shibu. Haina hapa ni shibu. Masala tupu mimi mnaeka mbele, tena mimi nitakasogea nyuma. Sema bwana ndio shehe wetu shibu. Sheikh tafadhali, naambia labda mswali niwazungukie nyinyi. Haya masala yanazungumza katika fiqh kwamba imamu ukiswalisha mahala ikiwa nyote mko tupu, imamu atasimama katikati, hasimami mbele. Mimi sisimami kabisa, mimi nitasimama pembeni tena kule mwisho. Naam, liko swala. Naam, sikusikii. Spika wapi?
Swala witri. Ina nini
Ha?
swala witri?
Haya,
Sauti.
weka karibu.
Hapa nauliza swala
Hii hawezi kuongezeka kwa angalia kuongeza.
zungumza kuhusu
Eh? Mimi sikusikii ndugu yangu. Weka mdomoni, zungumza sawa sawa.
nazungumza kuhusu swala ya witri. Sasa yeye ameswali
Zungumza.
swala ya witri
Sikusikii.
nazungumza kuhusu swala ya witri. Kwa mfano wewe usiku
Speaker haifai. Haifai, speaker yenyewe. Haifai speaker hii. Haisikiwi, speaker yenyewe pia.
Assalamu alaikum.
Umesikia mimi?
Assalamu alaikum.
Toa sauti basi. Sasa.
Asalamu alaykum.
Alaikum salaam. Weka mdomoni, speaker weka mdomoni eh.
Nauliza kuhusu swala ya witri.
Ehe.
Kuja nyuma ule kusema kuwa kama ushaswali swala ya witri wakati wa tarawih, kama utaswali tahajjud utaswali swala moja mwanzo, je, ile ambayo unaona katika zile tatu ile witri uswali kawaida tahajjud. Je, ukiswali tahajjud ukishamaliza kuswali ile witri, ukichange ile witri ukiswali tahajjud akaswali tena witri, unaweza kuswali tena swala mbili kabla alfajiri zile za sunna?
Nimejaribu kusikilizia sikilizia, nimeona kama nimefahamu. Huyu swala lake ameswali witri kisha akaswali tahajjudi. Je, aweza kisha kuswali raka mbili za kabla alfajiri? Kabla kuswali alfajiri, ndio.
Sasa si tahajjud nne tatu ile witri ya mwisho wakati tarawih,
Wewe swala lako liko kwenye nini?
witri ya tatu vipi? Unaweza kuswali sunna kabla ya
Baadaye kwenye witri. Witri asema sema baada ya tarawih aswali witri. Lakini usiku alipoamka tena tahajjud, yeye unasema kwamba ukitaka kuivunja ile witri aliyoswali utaswali raka moja alafu ndio uswali tena witri. Swali lake liko hapo.
Je, nikaswali sunna baada ya
Si umenisikia basi kwenye hiyo clip nimeshaeleza. Wewe maneno mwenyewe umeisikia. Si nimeshaeleza?
sasa nikishamaliza kuswali witri ya tahajjud tena kuswali raka mbili kabla alfajiri.
Kwa sababu zile raka mbili kabla alfajiri huswaliwa baada ya kuadhiniwa alfajiri. Yataka ieleweke, kuna watu hawaelewi raka mbili kabla alfajiri. Raka mbili kabla alfajiri sio kabla ya kuingia alfajiri, usifasiri Kiswahili. Watu ifasiri makosa ni raka mbili kabla alfajiri. Unajua nikikwambia raka mbili kabla dhuhuri haimaanishi ni kabla kuadhiniwa, ni kabla kuswali ile kabla si.
Kabla
Unajua nikikwambia njoo kabla ya dhuhuri utakuja kukiadhiniwa.
kabla adhan,
Mimi nikikwambia bwana tukutane kabla ya dhuhuri, maana yake inamaanisha kukutana kabla ya kufanya nini?
kabla dhuhuri.
Kabla kuadhiniwa. Nikikwambia tukutane kabla alasiri, maana yake namaanisha tukutane kabla ya kufanya nini? Kabla kuadhiniwa alasiri. Ila kwenye swala ukisikia kabla, ni maana kabla kuswali, sio kabla ya ile wakati kuingia. Sasa kabla ya alfajiri ni alfajiri ingie, kisha ndo swali raka mbili za sunna, kisha ndo swali alfajiri. Tuko na kukisha kuadhiniwa mwadhini wa alfajiri, ina maana witri imekwisha time yake, qiyamul layl imekwisha time yake, tahajjud imekwisha. Sasa time iliyoko sasa ya kuswali zile raka mbili za kabla ya alfajiri. Tumefahamu vizuri? Ukiziswali zile raka mbili kabla kuadhiniwa alfajiri haizwihi, haziitwi za kabla alfajiri. Swala yoyote ukisikia kabla ya dhuhuri, kabla ya alasiri, kabla ya magharibi, ni baada ya kuadhiniwa, sio kabla ile ya Kiswahili. Kabla ya isha ni baada ya kuadhiniwa isha. Lakini ukiswali kabla ya dhuhuri kuadhiniwa haiitwi hiyo. Swali kabla ya magharibi haiitwi hiyo. Lazima kuadhiniwe, kisha kabla kuswali ile faradhi ndio iswali hiyo sunna. Umenifahamu bwana?
Kwa magharibi ikishaadhiniwa na hapo kuswaliwa utaswali vipi kama mwadhini mpaka waadhiniwe?
Mpaka uadhiniwe muadhini magharibi ndio baada ya kuadhiniwa ndio uswali.
Kwa wengine wakishamaliza kuadhini ukini kabisa.
Sasa wengine huadhini kabisa kama sisi shibu sinene wengine. Lakini kuna siku nyingine nga huwa hata nafasi, kwa sababu hii hadithi yenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, thumma qala fi thalithati liman shaa. Mara tatu akasema, maskini hampi nafasi ya simu mwenyewe. Thumma qala fi thalithati liman shaa, kisha akasema kwenye mara tatu, atakaye kuswali na swali asotaka. Angaliani huko, atakaye kuswali na swali asotaka aate kuswali. Tumefahamu ha? Tumefahamu vizuri? Tumefahamu.
Naam.
Kwa hiyo mimi mwalimu na mimi mwalimu, mimi sipendi kusomesha bure. Yaani kusomesha si bure kwa senti, bure yani utoke hapa kufahamu kitu sipendi. Nataka utoke hapa kitu, kila mmoja ambaye hataki kufahamu ni yeye mwenyewe.
Tahiyatu ya kwanza.
Naam.
Wengine wasema si lazima kuswalia Mtume.
Spika wewe na wewe mwenyewe mwamba watu spika.
Si lazima. Sasa katika ya kwanza kama si lazima kuswalia Mtume, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, tunasimama Allahu akbar.
Huyo ameuliza hukumu ya tashahudi al-awwal, tahiyatu ya kwanza. Je, akawa hakuswalia Mtume? Maana tahiyatu ya kwanza tutasoma tahiyatu ya kwanza ni nini kwanza? Shati tuijue tahiyatu ya kwanza. Yaani swala ikiwa ina vikao zaidi ya viwili, ili kile cha kwanza huitwa tahiyatu ya kwanza na kile cha pili huitwa tahiyatu ya si ya pili. Ukinena pili maana yake kuna tena tatu, nne, ile yaitwa tahiyatu ya mwisho. Yaani kuna kwanza na mwisho. Husemi tahiyatu moja mbili, kwanza. Lilokuwa na mwanzo lazima lina, na lisokuwa na mwanzo halina. Chukua kaida. Umeona hii haikuitwa tahiyatu ya moja, imeitwa tahiyatu ya kwanza. Na kinyume cha kwanza ni mwisho, si pili. Watu wengi utasikia hivyo hivyo. Ya, ukisikia tahiyatu ni swala ina rakaa zaidi ya mbili. Kwa hiyo hii ya kwanza, alafu kuna na ya pili. Si ya pili, ni ya mwisho. Tahiyatu ya kwanza na ya mwisho. Sasa hii tahiyatu ya kwanza utasoma at-tahiyatu lillah, hii kwa ufupi. Salamun alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan. Aya, kwa ufupi. Nataka kwa urefu. At-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan.
Rasulullah.
Ni sunna kisha umsalie Mtume. Allahumma salli ala, Allahumma salli ala.
Sayyidina Muhammad.
Chagua wewe, wataka Muhammad au Sayyidina, chaguo lako.
Lakini jamaa sema hakuna Sayyidina.
Ni jamaa, ni jamaa, si mtume alosema. Madamu ni jamaa na wewe sema. Kima jamaa waweza kusema hakuna na waweza kusema iko. Sasa ngoja nitakwambia huyu, ngoja. Hili pia ni muhimu hili. Kwa nini tuseme sayyidina? Na mashallah mahodari wana dalili nzuri, wakwambia mtume mwenyewe hakusema Allahumma salli ala sayyidina, mtume amesema Allahumma salli ala Muhammad. Sawa sawa. Hebu nikuulize wewe, sisemi ile wewe kwamba nakusudia wewe na nilokuangalia wewe, watakumwatia ujumbe, wewe waitwa mheshimiwa, wewe waitwa nani? Mheshimiwa au bosi wa mabosi. Watakumwatia ujumbe mamako au babako, akija fulani mwambie, utamwambiaje? Mwambie waambiwa na nani? Wewe utamwambia babako mheshimiwa? Yaani kwa babako utajitaja mheshimiwa? Nijibu au haa. Huwezi. Kwa nini huwezi? Sababu wewe huwezi kuwa mheshimiwa mbele ya nani? Baba au sijui mmenifahamu hapa? Sasa mwenye mtume asema Allahumma, e Mola, mswalie. Yaani mtume amwambia Mwenyezi Mungu mswalie Sayyidina Muhammad. Yaani mtume kwa Mungu ni bwana. Mtume kwa Mungu ni bwana. Mtume ni bwana kwa nani? Sasa yeye alimwambia Mwenyezi Mungu, e Mungu mswalie nani? Maanake mimi kwako wewe ni nani? Muhammad. Mimi si bwana. Lakini sasa wewe hebu niambia, mtume kwako wewe ni nani? Mbona hutaki kumuita? Sasa wewe ukiulizwa mtume kwako wewe bwana, mbona humuiti? Ah, yeye mwenyewe hakusema, yeye mwenyewe hasemi. Sasa wewe nikuulize, wewe wajulikana kama nani? Babake fulani, si ndio utasema? Si ndio? Mtu akakuuliza Faiz, Fauz, wewe waitwa nani? Mimi naitwa babake fulani. Lakini mbele ya wazazi wako utajiita wewe babake fulani? Mimi naitwa kijana wa fulani. Unaona? Kwa sababu kwa yule unayemwelezea wahisi wewe huna cheo. Wajua siku zote mimi mtoto wangu nitamuita tu, simuiti wewe babake Ali, wewe fulani toa, kwa sababu huyu mwanangu. Umenifahamu? Huyu mwanangu, kijana chako ahitaji wewe umheshimu mwanao tu yule, muitie utakavyo, yani kumpa ile heshima. Ukimpa umempa, usipompa huambiwi hata si mheshimu baki kidogo, mheshimiwa. Ule ni mheshimiwa kwenu nyinyi, kwangu mimi ni nani? Mwanangu. Mimi kumuita mwanangu kwa jina lake sijamvunjia heshima. Yaani mimi huyu mwanangu ni mpaka nimuite Sheikh Al-Alim Umuita we Ali, we Zaid, kwa sababu kwangu mimi ni nani? Ni mwana. Na Waswahili kwambia mtoto kwa baba hakui, atabaki siku zote yeye ni nani? Baba, lakini ni afande. Ni afande kwa wengine, lakini kwangu wewe bado ni nani? Mtoto. Ndiyo sio? Ndiyo sio? Sasa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma salli ala, ye Mola mswalie Muhammad, kwa sababu mimi kwako wewe ni Muhammad tu, lakini yeye kwetu sisi ni nani? Bwana. Sasa ndio nikamwambia yategemea wewe. Kama kwako ni Muhammad, sema Allahumma salli ala Muhammad, lakini kama kwako ni Sayyidina, utasema Allahumma salli ala. Na kweli Mtume atakwenda kukasirika kwamba sisi tumesema Allahumma salli ala Sayyidina. Hebu jamani, taratibuni. Ndio nikakwambia kuna mambo sharti utumie pia nini, na kama si akili Mtume hangetwambia henda anayepelekewa akafahamu zaidi kuliko anaye. Kwani alifahamu kwa vipi? Kwa kutumia nini? Kama ni kwa akili haifai kutumiwa. Ile utakalokuelezwa usikuja kuelezwa. Ndivyo nilivyoelezwa. Ametuambia Mtume kutaka kutawadha, tia mkono kwenye moto. Wajua safari moja masahaba walitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipokwenda ule bwana wakaambiwa, huyu ndio kiongozi wenu. Upi? Huyu. Msikizeni. Ule bwana alipofika kule akamwambia, jamanini, mimi nani wenu? Akamwambia wewe kiongozi. Mtume ameambia nini? Akamwambia tusikilize. Haya, kila mmoja akakusanya kuni. Wakaenda akakusanya kuni. Haya, ziwasheni, zikawashwa moto. Haya, kila mmoja aingie. Tuingie. Si Mtume amwambia mnisikilize.
Sisi tunakusikiliza wewe ili tuepuke na moto, wewe unataka kututia sisi motoni? Hatusikilizi. Umeona? Mtume aliwaambia huyu ni nani yenu, tafadhalini fanyeni nini? Msikilize. Lakini msikilizeni kwa yanayoingilika akilini, lakini lisioingilika akilini, sasa tuliambiwa tumsikilize, kila tuambiana wallah, baba wewe, utafika mahala pabaya. Waliporudi wakamwelezea, ya Rasulullah, huyu kiongozi ametuambia sisi, alikusanya kuna akatuambia sisi tuingie. Mtume akamwambia mungeingia hamungetoka, mungebaki motoni mpaka leo nyinyi, mpaka kiyama nyinyi mko motoni. Akamwambia kwa nini? Na mataatu fil ma'ruf, kumtii kiongozi katika mambo ambayo kwamba ni mema, mambo mabaya hufai kumsikiliza kiongozi. Tena akamwambia haya tumewekewa, lakini tuambie wewe mtume tumsikilize. Umefahamu? Naam. Tuchukue swala la mwisho.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nauliza swali langu kuhusu alfajiri.
Naam. Alfajiri.
Adhana ya alfajiri ni ipi? Ni ile ya saa 10 ama ni hii ya saa 10?
Huyu swala lake asema yuwauliza adhana alfajiri ni ipi? Ni ile alfajiri? Adhana alfajiri ni ipi? Ni ile alfajiri. Ile saa 10 si alfajiri. Ile ni ya kukwambia kwamba kuna alfajiri ya yaja. Ile ya saa 10 hata kula bado. Wewe kula mpaka kasorobo, wewe kula. Kwani kuna mwenye kasorobo? Twanga tu. Lakini kila ukishuka chini bora. So ule tena uwise ulize utupe ulize a. Kwa hiyo ile adhani ya saa 10 si alfajiri. Ile adhani ya saa 10 ni ya kuamsha wewe uswali tahajjud. Sawa? Nafikiri time tayari. La mwisho. Naam.
Salamu alaikum.
Salamu alaykum wa rahmatullahi.
Dada ambaye anafanya kazi Saudia, anafanya kazi Saudia,
Naam. Anafanya kazi Saudia, mwambie alete na mimi mshahara.
akiswali magharibi bosi wake anamwambia swali na ishai kabisa. Akiswali magharibi anamwambia swali na ishai kabisa, bosi wake amwambia swali na ishai, manake baada hapo hampi nafasi kwa kazi, hususan ile mpaka saa 9 usiku.
Nani anamwambia? Kwa nini swala alfajiri? Mpaka saa ngapi? Saa 9 usiku haina neno, taswalisha.
Kwa kule hiyo saa 9 yake akitoa saa 11 huwa ina alfajiri imeingia.
Hakuna alfajiri ya saa 9. Mimi nimeishi Arabuni. Hakuna Arabuni, labda hasa Saudia. Hasa Saudia. Unajua sisi na Saudia tukitofautiana sana ni 45 minutes katika 45 minutes tunatofautiana. Lakini more than that haiwezekani. Haiwi. So sisi hatuyawa kwa maana na alfajiri ya saa 10. Hatujawahi kwa maana. Ushawahi kuona huko alfajiri saa 10? Maisha yangu mimi miaka 53 sasa sijawahi kuona alfajiri saa 10. Na wao hawawezi alfajiri saa 9. Alfajiri saa 9 unaswali isha hapa kwa raha. La kwanza tujalie anakuambia swali mpaka saa 11, sawa? Haifai kumsikiliza. Sasa huyu bosi akwambia hakuna nafasi hata ya kunya. Unajua mimi saa ingine mtu akiniambia mimi bwana, mimi kazini hatupewi ruhusa ya kuswali, umuuliza ya kwenda choni, haupewa. Kwenda choni ni nini? Kwenda choni ni nini? Kule mimi kwenda choni ni nini? Dharura, si ndio? Ni dharura, si dharura? Au kwa lugha nyingine ni haja, si mtu kwamba anaenda kukidhi wewe swala kwako si haja. Sasa haja kuna kubwa na ndogo, si ndio? Sasa hii ya kuswali ifanye two in. Mtu akuuliza unaenda wapi, mwambie kuna haja kubwa na ndogo zimekuja kwa mpigo. Si kwenda haja ni dharura. Kuna mtu ataomba ruhusa kazini ndio haja akakatazwa, lakini si lazima umwambie mtu nenda kuswali bwana. Mimi niliwatolea kisa, nilikuwa na madereva hawa wa Nairobi hapa Ramadhani twaja tena na mvua, nikamwambia bwana taabani mimi, maana nilijua nikimwambia nataka kuswali hatosimamisha gari. Nikamwambia bwana, mimi naona nitachafulia, na mimi sichafulii nguo, nitakunya hapa kwenye bonnet, hapa kwenye bonnet yako nitaingia. Nikamwambia shehe, tena na siku hizo mimi nilikuwa uvaa kikoi, Kikoi kilikuwa kazi rahisi kupata kikoi na shati. Kamwambia hapa ni taabani, si nimekula daku, ulikuwa Ramadhani. Akaniambia basi ngoja nitakusimamishia mahali. Mimi na udhu wangu, akisimamisha mimi nikashuka nyuma ya gari nikaswali. Sasa wale wako yule ameshuka kwenda kukimbia, yule kaswali, nikirudi mkali, wewe watu sita kwenda haja kwenda kuswali, kwambia kuna haja ya kuswali. Basi amenena, amenena, amenena. Mimi nikamwambia sasa nena kwa nene basi. Na Muislamu manake ningemwambia nataka kwenda kuswali hangekubali, lakini yeye kwake mavi muhimu kushinda swala. Unajua kila mtu kuna kitu muhimu katika roho yake. Usishangae, kullu hizbin bima ladayhim, kila mtu ana kitu muhimu. Na wewe ukitaka kujua, simama pale mlangoni, atokae muulize. Muulize bwana, huyu bwana jana alilala masaa kuanzia Ramadhani itangazwe amelala ndo ameamka leo. Mmoja atakwambia hakuinuka kula, ona huyu hamu yake ni. Mwingine atakwambia hakuinuka kunywa chai, huyu hamu yake ni. Mwingine atakwambia hakuinuka kuvuta sigara, huyu hamu yake ni. Yaani kila mmoja ni nadra ukapata mtu akamuuliza hakuinuka ku, haupati mwenye kuuliza hivi. Ni kweli si kweli? Tunajuana sisi kwa sisi. Na wewe ukitaka, mimi natamani hawa wafanya vipindi njiani wamsimamishe kila Muislamu. Wewe Muislamu, wewe kitu gani ukiwa umepewa leo usingizi ya kulala masaa 28 au baada ya masaa 24 masaa mangapi? 48. Baada ya 48 masaa ukalala masaa 72, kitu gani chaweza kukuamsha hapo? Na ukiinuka kwa haraka haraka ukaona mimi mwanzo nifanye kitu gani? Chai bwana. Mwingine anakwambia hii ndo kali nini? WhatsApp bwana, nataka kuingia kuangalia kuna message gani simu. Manake siku hizi mtu kitu cha kwanza akipata nafasi akimbilia kutoa bwana, hebu washa wifi bwana leo huko salala hivi taa zilipokuwa zimeziba, kuna watu lawama yao kwamba hawapati internet. Washa bwana, tuangalie kuna ujumbe gani bwana. Unaona? Kwa sababu kila mmoja kuna kitu amekiweka katika roho yake ambacho ni nini? First priority. Safari moja nimalizie kosi kwenye swala kesho inshallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa katika baadhi ya safari, wakafika kwenye desert wakalala. Walipolala wakiinuka jua limetoka, jua limefanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam tena amemwata Bilali, Bilali hulali, akamwambia Rasulullah, nikilala alfajiri itafanya nini? Itatupita, sio itanipita. Manake ajua jukumu la alfajiri lote liko kwa nani? Kwake yeye. Sasa mtume akiinuka, Bilali huko, yani mtume ndo wa kwanza kushtuka, ameshtuka na jua limeshatoka. Mtume mwanzo akamwamsha Bilali, Bilali, maladhi asabak, yani akamwambia Bilali unani? Bilali hakwenda mbali, akamwambia lililonipata mimi lile lililokupata wewe ya Rasulullah. Mtume akamwambia hainuka uswali uadhini. Akaadhini Bilali. Mtume swalla salam akamwambia masahaba, Mungu ametaka leo wakati kama huu kuwe hakuna yoyote aloswali la sisi binadamu. Lakini angalia kitu cha kwanza alipoinuka mtume mwanzo ametaka kujua, pengine iwe si mimi tu siyaswali, jamaa amefanya nini? Ikawa haiwezekani. Lakini Bilal, ni wewe mbia Rasulullah, ile nilokupata wewe ndio nilopata mimi. Manake kama wewe usingizi, sisi Waswahili kwambia usingizi ulifanya nini? Ulinitukua, huwa hakunitukua, ulinimeza hasa. Umefahamu? Kwa hiyo weka swala iwe katika ulawia, first priority. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
La ilaha
الله العظيم الحليم. لا